Buda, unasikia tukiwa funky, tumekosa karatasi nikambode maandike namba yake kwa shati yangu. Hebu nisome niandike hapa kwa notebook.
0792 048 334.
92 048. Buda, ndio namba imeandikwa hapo nyuma.
Ndio hiyo.
Hebu. Guy, walai ni madharau walai.
Nini tena?
Unasikia dem nimempatia namba yangu bado aniandikie namba yake, akaandika namba yenye nimempatia. Juu namba ni yangu.
Hii ni yako?
Hiyo ni madharau walai. Dem atanipatiaje namba yangu walai? Na nimeshinda naye siku mzima nikamspoil na malolipop na mangumu, alafu anipatia namba yangu. Avocado yeah. Hii ni madharau walai. Atanipatiaje namba yangu mimi?
Iza, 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 iza.
Mimi anipatiaje namba? Anataka nijipigie, anataka nijipigie.
Iza, iza, iza.
Anataka nijipigie walai msa, nitajipigia.
Iza, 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 Usilie,
Nitajipigia, nalia, nalia, nalia. Kuja tulia.
Iza, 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 iza.
Kuja tulia, kuja tulia, kuja tulia. Malaikum wabarakatu. Ramadhan bila za taifodi na kolera na wasalimu nyinyi wote kwa majina ni Kadusko. Mwanahabari mwenzangu ashajulikana kama vile Mustafa. Naam, Ramadhan imeisha, lakini mama moja aliyekuwa mjamzito awashtua mabishopu na hata Waislamu baada ya kujifungua mtoto, mtoto mwenyewe akiwa na kanzu na matuta kichwani. Waislamu wanasema labda mama huyu alikuwa anakula siku ya Ramadhani, na kwa vile ni hatia, chakula zikakataa kudigestika na kisha zikafomu matirio ya kanzu. Maana kanzu ile kuna upande ilikuwa inafanana na githeri, upande mwingine chapati na upande mwingine anje.